Na mwanamichezo ni mwendelezo wa habari nyingi za kimichezo tunazokusogezea. Kama bado hujaungana na familia na michezo, basi nikusihi usubscribe ili usipitwe na yale mengi ya kimichezo pindi tunapo kuwekea. Baada ya Fiston Kalala Mayele kuongea mambo mengi katika mahojiano aliyofanya na Azam Media, baada ya kuzungumza mambo mengi juu ya viongozi, lakini pia akaenda mbali zaidi na kwamba kuna muda alikuwa analogwa hadi ikampelekea kuvimba mguu mmoja. Fiston Kalala Mayele aliyaongea hayo katika mahojiano aliyofanya na kituo cha television Azam TV wakati akihojiwa na Patrick Nyemela na kuongea mambo mazito juu ya klabu ya Dar es Salaam Young Africa, hata ishu nzima ya usajili kwamba katika mkataba wake na Dar es Salaam Young Africa, mkataba wake ulikuwa na vipengele vigumu, jambo ambalo lilikuwa gumu hata yeye kuondoka katika klabu hiyo. Fiston Kalala Mayele ameendelea kuichafua Dar es Salaam Young Africa kupitia mitandao ya kijamii, na hii imeenda moja kwa moja hadi Azam TV mpaka ikafikia hatua uongozi wa Dar es Salaam Young Africa ukaomba Azam TV iweze kufuta interview zote za Mayele ambazo zimepostiwa katika mitandao ya kijamii Instagram, Facebook, lakini pia kule YouTube, ili kuondoa interview zote hizo kwa maana zinaweza zikaleta shida, lakini pia zinaichafua Dar es Salaam Young Africa. Fiston Kalala Mayele amefunguka mambo mengi juu ya uongozi, lakini pia klabu ya Dar es Salaam Young Africa kwa ujumla, jambo ambalo limeleta shida na limepelekea baadhi ya mashabiki wa Dar es Salaam Young Africa lakini pia na viongozi kujawa na hasira juu ya hiki ambacho amekifanya Fiston Kalala Mayele. Ikumbukwe Fiston Kalala Mayele kadumu katika klabu hiyo na kaipa mafanikio makubwa hadi kwenda hatua ya fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, lakini pia na kombe la ligi kutoa mara mbili kombe la ligi, lakini pia umaarufu mkubwa ambao ameupata Fiston Kalala Mayele ni juu ya klabu ya Dar es Salaam Young Africa. Hivyo kuingia hadharani mbele ya umma na kuanza kuongea mambo ambayo yanaichafua nembo, yanachafua klabu ya Dar es Salaam Young Africa na wananchi ni jambo baya, na hivyo limekemewa sana katika mitandao ya kijamii. Hivyo ikafikia hatua uongozi wa Azam TV ukaondoa interview zote ambazo zimepostiwa katika kurasa mbalimbali za mitandao ya kijamii. Nini maoni yako kwa hiki ambacho Fiston Mayele amezidi kukileta katika nchi yetu? Kwa maana tuliona kipindi cha nyuma akilalamika kutumiwa majini na vitu vingine kama hivyo hivyo. Leo kafunguka juu ya ishu nzima kwamba analogwa na mambo mengine mazito. Nini hasa anakitafuta Fiston Kalala Mayele kwa klabu ya Dar es Salaam Young Africa, ilihali yeye sio mchezaji tena wa klabu hiyo, lakini anaendelea kuichafua nembo ya Dar es Salaam Young Africa. Tuandikie kwenye upande wa maoni nini hasa anakitaka huyu na anavyoendelea kuichafua nembo ya Dar es Salaam Young Africa. Kama bado hujasubscribe, basi nikusihi usubscribe ili usipitwe na yale mengi ya kimichezo pindi tunapokusogezea.